Masanja Television, we do gospel.
Nasema rais ndio Mungu wangu. Nasema hivyo na maana kwa sababu mimi nimeokoka nikiwa gerezani.
Sio kanisani tena.
Sio kanisani. Mimi kanisani kule nakwenda tu. Yaani kule mimi nawatembeleaga tu. Lakini wokovu wangu mimi nimepata gerezani.
Sio kwenye lile kanisa dogodogo ambalo lipo wapi kule ambapo lina.
Kule kote mimi kule kote hata ukienda kumuuliza mchungaji, nimekaa naye pale mwaka mzima na yeye anajua kabisa nimeokoka mwaka mzima. Siku nikamwambia sasa najidhihirisha mimi fulani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi wokovu wangu nimeupata gerezani. Gerezani tena nimehubiriwa na askari magereza, wamenipa vifungu vya sheria kwamba sheria yetu haitaki kuiba, sheria yetu haitaki hichi, yani ulevi mbaya, sheria yetu nini. Kwa hiyo sheria za serikali yani ndio zimenifanya mimi nianze kujua okay, kumbe ninachokifanya ni kibaya. Lakini makanisa yalikuwa yananishambulia tu. Kwa hiyo mimi hapa kilichonikomboa mpaka kufocus kwa Mungu ni serikali.
Kwa hiyo ndo sababu ambayo ya kufanya chama kuwa kanisa lako.
Kwa shauri serikali ni CCM. CCM ni serikali. Mungu aliambia CCM ni serikali na ni serikali njema ambayo itafanya neema kwa mataifa mengine. Kwa hiyo hii serikali ndio maana nimevaa, ndio maana nakwambia kusanyiko, unajua watu wa nyuma. Mimi naambia CCM ni kanisa langu. Kwa nini naambia kusanyiko lolote wawili watatu na Mungu yuko pamoja nao. Wawili watatu walipokuwepo na Mungu yuko. Kwa hiyo CCM ni kusanyiko la watu na kusanyiko la watakatifu. Mimi nakwambia CCM kusanyiko la watakatifu, na CCM haina mwenyewe. Haina mwenyewe kabisa. Ndio maana nakwambia hivi, kanisa langu ni CCM. Sitaji mtu hapo. Dini yangu ni serikali, sitaji mtu hapo. Mungu wangu ni rais.
Sawa, tuje hapo kwenye Mungu wako kwamba ni rahisi, na Biblia hiyo hiyo ambayo imeshika kwamba Mungu huyu ambaye tunamwabudu, wengine ambao tunamwabudu ni Mungu ambaye hafananishwi wala halinganishwi wala hatakiwi kufananishwa na mtu yoyote yule, na hakuna ambaye anatakiwa kujifanya yeye ni Mungu, kusujudiwa na vitu kama hivyo, ambaye alifanyika kwa kazi ya mikono yake. Sisi wote binadamu ni kazi ya mikono ya Mungu mwenyewe aliyetuumba. Iwaje wewe unasema, haya ni maswali ya watu wote ambao watakuwa wanatazama kwa muda huu, iwaje wewe unasema rais ndo Mungu wako?
Ndio.
Unahisi upo sahihi katika hilo?
Niko sahihi.
Kwa nini?
Niko sahihi kwa sababu andiko linasimamia. Sema kwamba Mungu wangu ni rais. Andiko hili hapa. Kutoka 4 mstari wa 15 mpaka wa 16.
Ukikutana na watu mtaani, kutokana na hayo yote ambayo sasa hivi unafanya mafundisho na vitu kama hivyo, lakini watu mtaani, mtu anazungumza ama watu wanazungumza, wanasema bwana Nabii Tito yule anapotosha maandiko, anageuza maandiko, anapindisha ukweli wa maandiko ya Mungu na vitu kama hivyo. Wewe utamwambia nini kutokana na hizi movement ambazo unaenda nazo? Kwa sababu leo tunakuona upo na hili, kesho tunakuona upo na hili. Wewe utamwambia nini mtu kama huyo?
Mimi kwa sababu chini ya jua hapa kuna makundi mawili. Kuna kundi la shetani na kundi la Mungu. Kwa hiyo sasa kama kundi la shetani, mimi na macho ya kujua huyu ibilisi au sio ibilisi. Kama mtu ana lengo zuri la kutaka kujua, tunaenda kwa hoja. Napindisha kwa wapi? Tunasoma maandiko. Kwa sababu hili jambo nimefunuliwa. Na ufunuo ni zawadi. Mungu kanipa zawadi ufunuo. Kuna watu hapo kwenye chama ni viongozi lakini hawana ufunuo huu. Na hawajui hata maandiko.
Sawa. Sasa mtu anaweza akajiuliza, sasa hivi unasema kwamba wewe kanisa lako ni chama na vitu kama hivyo. Watu wengi wanawajadili sana watu watumishi wa Mungu ambao hawanaga sehemu za kuabudu na vitu kama hivyo. Wewe umesema kanisa lako ni chama. Ni wapi ambapo unakutania kuabudu na kumwabudu Mungu wako? Ni wapi ambapo unafanya ibada?
Biblia inasema, Yesu anasema kwamba usalipo jifungie ndani ya nyumba yako, Mungu ajuaye sirini atakujaza. Jifungie ndani ya nyumba yako, Mungu ajuaye sirini atakujaza. Hiyo ndio ibada sahihi, usalipo. Ndio agizo la Yesu kubwa kabisa.
Wanaokuwa na makanisa ni wanaenda kinyume na maandiko ya Mungu.
Yani tukiangalia kwa mujibu wa maandiko, yani ijasisitiza sana kwamba Yesu ndio amesema usalipo, Mungu ajuaye sirini atakujaza, jifungie ndani ya nyumba yako.
Sio kanisani.
Hilo. Kanisani mimi hajasema hivyo Yesu.
Kwa watu wanaoenda kanisani sasa wapo kinyume na maandiko ama ni namna gani?
Wao ndio watasoma watajua kwa kinyume au vipi.
Wewe unaonaje?
Mimi naona kwa andiko hili kwa kinyume na maagizo ya Yesu.
Kwa ni sahihi kwa wewe?
Kanisa ni mkusanyiko tu wa watu kupeana mawazo safi na nini, lakini ibada kabisa. Na mimi mkusanyiko wa kanisa naufanya, nakutana na wanachama wenzangu, tunakaa tunaongea, tunazungumza.
Sasa hivi mwanachama kabisa.
Mimi nakwambia ndo kanisa langu hilo.
Masanja Television, we do gospel.